Katika juhudi za kutambua ukuaji wa lugha ya Kiswahili nchini, mwandishi maarufu wa Kiswahili Wallah bin Wallah hapo jana aliwatuza wanahabari wa Kiswahili, walimu na hata waandishi kwa michango yao kwa kukuza Kiswahili. Wanahabari wa Standard Group hawakuachwa nje, mkiwemo Ahmed Darwesh, Frank Otieno, Isabella Kituri, Purity Mwambia, Stephen Mkangai, Hassan Ali na Geoffrey Mung'ou, pamoja na mhariri mkuu wa KTN Kizito Namulanda. Mary Kilobi ana taarifa hiyo.
Jumaa muadhamu ziwafikie vijana, bwana na watu makamu mabibi.
Ni sauti maarufu, sauti inayofahamika na wengi, Abdalla Mwasimba akikariri mashairi ya Kiswahili. Haya yalikuwa katika kituo cha Kiswahili cha Wasta huko Ngong Matasia, mahali ambapo Kiswahili Mufti kilipasua hewa kwa hotuba kutoka kwa waandishi hodari wa Kiswahili kama vile Profesa Said Ahmed Mohamed, Profesa Ken Walibora Waliaula na mwenyeji wa hafla hiyo Wallah bin Wallah.
Kwenye miaka ya 70 kulikuwa na chama cha Kiswahili katika jiji la Nairobi. Waasisi wapo.
Hii ni ishara kubwa kwangu mimi kuona kwamba sasa Kenya imeamua kukipeleka mbele Kiswahili.
Mwandishi mwingine si hasidi, ni mwenzako, tushirikiane.
Katika sherehe hiyo, waandishi wa habari walituzwa, wakiwemo wanahabari wa runinga ya KTN wanaochangia pakubwa kwa habari za KTN leo, Isabella Kituri, Purity Mwambia, Ahmed Darwesh na Frank Otieno. Waliotuzwa upande wa Radio Maisha ni Hassan Ali anayesimamia kipindi cha Nuru ya Lugha, Stephen Mkangai mwanahabari wa michezo na Geoffrey Mung'ou. Shirika la utangazaji la kitaifa KBC liliwakilishwa na sogora wa matangazo ya kabumbu Jack Oyo Sylvester, watangazaji Carol Robi, Francis Kimani na Charles Otunga. Meneja mhariri wa KTN Kizito Namulanda kadhalika alikuwepo kupokea tuzo yake.
Sasa lugha inavuma kote bara hata pwani. Hongera chuo cha Wasta, mlezi wa Kiswahili.
Hili ni adhimisho la kila mwaka ambalo huandaliwa na kituo cha Kiswahili cha Wasta kama njia ya kuwapa motisha waandishi na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili nchini kwa minajili ya kuipa lugha hii nafasi yake kama lugha rasmi kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Mary Kilobi.